God.
Mimi huyu mtoto akiniambia, "Pastor, unajua Rais Ruto ni mtu mcha Mungu sana,"
When this child tells me, "Pastor, do you know that President Ruto is a God-fearing person?"
nitakwambia nitakubaliana na yeye. Kuna kitu nitakwambia.
I will agree with her based on what I will tell you.
Juzi Rais Ruto alikuwa Haiti
The other day, recently, President Ruto was in Haiti
kukagua maaskari,
to vet the soldiers.
akashika microphone.
And then he took the microphone.
Instead of speaking like a president, akaanza kuabudu Mungu na hao maaskari.
Badala ya kuongea kama rais, he started worshiping God with those soldiers.
Yaani moyo wake ni kwamba hata maaskari wamjue Yesu Kristo.
His heart is that even the soldiers to know Jesus Christ.
Think about that.
Fikiria kuhusu hilo.
He decided to become unpresidential
Aliamua kufanya mambo yasiyo ya urahisi
and become spiritual for the benefit of his police officers to know God.
na akawa wa kiroho kwa ajili ya faida ya maaskari wake kumjua Mungu.
So if there is something wrong in the country,
Kwa hivyo kama kuna kitu kibaya katika taifa,
we need to pray for healing upon the land.
tunahitaji kuombea uponyaji juu ya taifa.
But Kenyans, I know, they will never believe that. They will say, "We want a new person." Okay, you will get a new person. And after getting a new person, you will chase the new person away.
Lakini Wakenya najua hawataki kuamini hilo, watasema hapana, tunataka mtu mpya. La, hata ndio mtampata, na mkimpata mtamfukuza pia.
Wewe ushawahi kuona rais mahali popote ameshika microphone anaabudu Mungu na watu?
Have you ever seen any president of any country holding the microphone and worshiping God?
Kila rais hiyo ni anaona, watu wengi wanaona hiyo ni kujishusha.
Many people see that as stepping too low.
Iko hata kwa TikTok.
It is even on TikTok.
Anaongoza na wanaabudu na yeye.
He leads the worship as they back and they worship together with him.
May God heal Kenya.
Mungu na iponye Kenya.
The same way you pray for the sick, pray for your leaders.
Jinsi tunavyoombea wagonjwa, pia muombee viongozi wenu.
Ninyi watenda kazi,
You servants,
siwachukii.
I don't hate you.
Hakuna mtu namchukia,
I hate nobody.
wala siwaongeleshi kwa sababu ya huyu.